Habari za Jumapili, mpendwa mtazamaji wa Mikono Salama Online TV. Karibu sana kwenye kipindi kizuri kabisa cha Gospel Sound, ambapo hapa ndani tunakuwa na mambo mengi sana. Basi tunakuwa na waimbaji wa nyimbo za Injili ambao tunakuwa tunazungumza nao mambo tofauti tofauti kuhusiana na huduma yao. Lakini kwa siku ya leo basi kuna mwimbaji hapa nitakuwa naye, basi vipunde nitakwambia ni nani. Lakini kitu kizuri kabisa, usiache kusubscribe YouTube channel yetu ili wa kwanza basi kuendelea kupata taarifa zetu kutoka hapa Mikono Salama Online TV. Mungu akubariki sana. Mimi ni Henrietta Katula, endelea kusalia hapo polipo na uendelee kubarikiwa.
Wakuonavyo wanadamu sivyo Mungu wa mbinguni akuonavyo. Wakuonavyo wanadamu sivyo Mungu wa mbinguni akuonavyo.
Okay, mtazamaji, kwa siku ya leo tupo na mwimbaji wa nyimbo za Injili anafahamika kwa jina la ATANAS PAUL, ni mwenyeji wa Mwanza, lakini kwa hivi sasa ninavyozungumza na wewe yupo hapa Dodoma. Basi tutazungumza naye mambo mengi sana kuhusiana na huduma yake. Mtumishi wa Mungu, habari za Jumapili.
Amina, amina.
Wewe ni mwenyeji wa Mwanza, lakini kwa sasa upo Dodoma. Mtazamaji angependa kufahamu kwamba upo Dodoma kwa sasa unafanya nini? Karibu.
Okay, hapa Dodoma nipo kwa ajili ya huduma. Nipo kwa ajili ya huduma na ninamshukuru Mungu, naendelea na huduma na mafanikio katika huduma yangu sasa ninayaona hayo yanaenda kutimia na ndoto zangu zinatimia.
Au sio?
Kama kawaida.
Okay, kwa nini unaimba nyimbo za Injili Atanas?
Okay. Ninaimba nyimbo za Injili kwa sababu Injili ni ufalme wa Mungu. Na unapoimba unatangaza Injili watu waokolewe. Kwa hiyo ninaimba kwa sababu ninatimiza agizo la Mungu, agizo la Yesu linalosema enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili. Kwa hiyo ninapoimba, ninaimba kwa ajili ya kuwaokoa roho za watu zimjue Mungu na kuwafundisha watu waijue kweli. Yeah.
Una muda gani kwenye tasnia ya muziki wa Injili na mpaka sasa una album ngapi ambazo tayari umekwisha kuzitoa?
Okay, kwa sasa nina album moja inayoenda kwa jina la Wakuonavyo Wanadamu Sivyo Mungu Anavyokuona. Na ninamshukuru Mungu ingawa haijaingia rasmi katika habari ya video, lakini nipende nimweleze mtazamaji anayenitazama, muda sio mrefu nyimbo zangu sasa utazikuta ziko YouTube. Kwa sasa zipo audio, lakini sasa muda si mrefu utaona kazi zangu YouTube na zitakuwa za video. Kwa hiyo usiwe na shida, wewe nisubirie, mambo yatakuwa mazuri. Yeah.
Una muda gani kwenye tasnia ya uimbaji wa muziki wa Injili?
Katika mziki wa Injili sasa ninaenda takriban miaka 5 nimeanza uimbaji. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu anazidi kunipigania kila leo katika uimbaji wangu. Yeah.
Katika albamu yako ya kwanza umesema ina nyimbo ngapi?
Na nyimbo 6.
Ya, ina nyimbo 6, ni nyingi sana.
Yeah.
Kuna mwimbaji mwingine yoyote wa nyimbo za Injili ambaye umewahi kumshirikisha labda ama umewaza kumshirikisha mwimbaji fulani?
Kwa habari ya kumshirikisha mwimbaji katika uimbaji wangu katika albamu hii ya kwanza ambayo nimeirekodi, sijafanikiwa kumshirikisha mwimbaji yoyote. Nimeimba mimi kama mimi, isipokuwa tu wimbo mmoja hivi wa kuonavyo wanadamu. Nimemshirikisha mwimbaji mmoja anaitwa Janet John. Amenimshirikisha kwa kuitikia tu kiitikio, na ninashukuru Mungu. Huyo ndio mwimbaji pekee tu ambaye amebahatika kufanya na mimi collab yani ya uimbaji. Yeah.
Hivi kwa sasa kumekuwa na waimbaji wengi. Tunaweza kusema kwa sasa hapa Tanzania tuna waimbaji wengi sana wa nyimbo za Injili.
Yeah.
Wapo wanaochipukia, wapo wanaoibuka, wengi sana wanaibuka, wanajikita kwenye tasnia ya uimbaji, basi huku akiendelea kumwimbia Mungu.
Yes.
Unafikiri ni kwa nini kwenye uimbaji kuna siri gani? Kwa nini mpaka waimbaji yani wameibuka kiasi hiki?
Mtangazaji, nikwambie kitu ambacho watu wameibuka wengi sana wakiimba gospel na tumeona sana. Yani sasa tukisemea muziki wa gospel umefika mbali, umeenda mbali sana na watu sasa hivi wanaimba gospel. Mimi huwa ninapenda kusema uimbaji wa gospel sio maskini. Yani napenda kusema hivyo na natamka kwa ushujaa kwa sababu uimbaji wa gospel sio maskini. Biblia anasema kipawa cha mtu ni kama kito cha thamani, mara kigeukapo humtajirisha mtu. Kwa hiyo uimbaji sio maskini. Mimi nadhani watu wengi kuongezeka kuimba gospel, kuna siri humo, kuna kubarikiwa duniani na vile vile mbinguni uzima wa milele. Maana Kristo anasema duniani mara 100, mbinguni uzima wa milele. Yeah, hizi ndio baraka tulizo nazo tu.
Amina. Na mbali na uimbaji wa muziki wa Injili unajishughulisha na nini hasa?
Mtazamaji unayenitazama, mbali na mziki wa Injili unayeniona hapa, Ninafanya kazi na mambo ya electrical installation, masuala ya umeme. Kwa hiyo ukinitafuta katika mziki wa Injili utanipata, lakini pia ukinitafuta kwenye mambo ya umeme, una nyumba yako, una gorofa lako, unahitaji kufanya wiring sehemu yoyote, bana, niko fiti, nitafanya kazi na wewe na mambo yatakuwa fresh. Yeah.
Na hiyo albamu yako ambayo tayari umekwisha kuitoa inapatikana kwenye YouTube channel ama iko tu kwako wewe mwenyewe?
Okay. Hiyo albamu ambayo nimeshaitoa kwa sasa, nimetengeneza TV YouTube inayoitwa Matwi TV. Yaani ukiingia YouTube wewe unaandika tu Matwi TV, utaona nyimbo zangu na utaona kazi zangu. Na ninajiandaa kuwa ninakuletea vipindi mbalimbali, mahubiri yangu. Mimi tu sio kwamba ni muimbaji tu, lakini pia ni mwinjilisti. Kwa hiyo utakuwa unaona vipindi vyangu vya uinjilishaji kwa kuhubiri na nyimbo. Kwa hiyo utabarikiwa, utabarikiwa. Yeah.
Na nyimbo zako umezifanyia wapi? I mean kwamba recording umezirekodia wapi?
Kabisa nyimbo zangu nimezifanyia Mwanza na producer aliyenirekodi alikuwa anaitwa Gilbert Noah, akishirikiana moja kwa moja na mtumishi wa Mungu pale anaitwa Kameta. Ya, ndio wamefanya kazi zangu, na baadhi tu ya maproducer wengi wamesaidia, wamerekodi kazi zangu, sababu mimi sifanyii tu sehemu moja, nafanyia sehemu nyingi nyingi. Yeah. Okay.
Kwa muda wa miaka 5 yote ambayo basi upo katika tasnia ya uimbaji wa muziki wa Injili, ni mafanikio gani ambayo umeyapata mpaka kufikia hivi sasa?
Mafanikio niliyoyapata katika miaka 5 ya uimbaji wangu nilio nao, naweza nikazungumzia mafanikio ya kwanza kabisa ni kukamilisha albamu yangu, maana ilikuwa sio kazi rahisi kuimba kuanzia, yani kwanza na wimbo mmoja alafu kukamilisha albamu. Lakini pia mafanikio niliyoyapata mengine, namshukuru Mungu sasa niko na pesa ya kuanza kushooting hiyo albamu ya video. Kwa hiyo ni mafanikio ambayo namshukuru Mungu. Najua Mungu anapokutoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine, shukuru kwa kila jambo ambalo Mungu ametenda. Mbele ya mabaki ya macho ya watu wanaweza kuona ni kitu kidogo, lakini mbele za Mungu ni kitu kikubwa alichokutendea. Kwa hiyo ninashukuru kwa mafanikio hayo.
Una muda mrefu kwenye tasnia ya muziki wa Injili, una takriban kama miaka 5 ya kwa jinsi ulivyojieleza sasa wewe.
Yeah. Uko sawa, uko sawa.
Ya, ni changamoto zipi sasa ambazo umezipitia tangia miaka 5 mpaka umeanza mpaka kufikia hivi sasa na mpaka umefanikiwa basi kutoa hiyo album moja mpaka kufikia hivi sasa? Karibu.
Okay. Kila kitu unapokianzisha na kinapoanza hakikosi kuwa na changamoto, na hata kama kitakuwa kikafika watu wakakiona sasa tumekuelewa, bado si kwamba watakuelewa wote, lazima changamoto nini ziwepo. So changamoto ni nyingi sana. Kuna swala ya kurekodi. Changamoto mimi sasa hivi nayopitia ni ya kushoot video. Hii ni changamoto ni mojawapo ambayo kwa kweli imechukua muda mrefu na iwaza katika ufahamu wangu, lakini sasa ninaamini kama naamini kwamba tayari inaenda kufikia mwisho hii changamoto na ninaenda kushuti. Kwa hiyo changamoto ukizungumzia ni nyingi sana. Kuna kukosa hela ya kurekodi, kuna shooting. Unapotaka kuandaa shooting lazima kuna malocation, kuna nini. Kwa hiyo namwamini Mungu anaenda kufanya kitu kikubwa. Yeah. Yes.
Mara ya kwanza kuingia studio ulipokwenda kurekodi wimbo wako wa kwanza, hali ilikuwaje kwa upande wako?
Yes. Mara ya kwanza kabisa nilipoingia studio, mtangazaji umeniuliza swali ambalo nilikuwa nimeshasahau, leo umenikumbusha. Maana umenikumbusha mpaka nilivyotetemeka studio labda mara ya kwanza mpaka kazi ipo kweli. Producer anakuambia fanya hivi, fanya hivi. Mimi namshukuru Mungu mtazamaji unayenitazama. Mimi namshukuru Mungu mara ya kwanza kurekodi wimbo wangu wa kuonavyo wanadamu sivyo Mungu anavyokuona. Namshukuru Mungu niliingia studio na kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa ndani yangu, niliweza kuperform vizuri na nikaimba katika roho na watu wakabarikiwa wimbo wangu huo. Kwa hiyo sikupata tabu sana kwa sababu tayari ni wimbo ambao niliufanyia mazoezi muda mrefu. Unajua shida ya waimbaji wa leo wengi wanaweza kwenda studio akaimbia studio hapo hapo. Maana anasema kwamba natunga wimbo studio na naimba hapo, lakini tunahitaji maandalizi marefu sana ili tunachokiimba tuwe na tuwe na ufahamu nacho, lakini pia tuwe confident, tuwe na uhakika nacho kwa sababu tumekiandaa, maandalizi ni mazuri. Asante.
Ni mwimbaji gani wa nyimbo za Injili ambaye kwa sasa unamtizama sana? Maana nimesikiliza nyimbo zako unaimba like style fulani hivi kama Mwahangila anavyoimba.
Yes.
Alafu waimbaji wengi sana wanaelekea huko. Kuna nini kwa Mwahangila? Christopher ana kitu gani ambacho yani kinawavutia waimbaji wengi mpaka kupelekea wanaimba kama yeye jinsi ambavyo anaimba? Karibu.
Okay.
Umesikiliza nyimbo zangu alafu umesikia kama naelekea kwa Mwangira.
Ndio.
Okay. Kuna kitu kimoja Mwangira anakifanya ambacho kinabariki sana moyo wangu. Mwangira ni mwimbaji anayeimba katika neno. Ni mwimbaji ambaye anatembea na neno. Siku zote uimbaji ambao unagusa neno, uimbaji huo huwa hauchuji na sio rahisi, kwa sababu unapohubiri, unapoimba neno au unapohubiri neno una nguvu sana, na ni rahisi uimbaji wa neno nyimbo zake kudumu, kwa sababu ndani mwake zina nguvu. Ukitamka neno umemtamka Kristo mwenyewe. Sasa kama umemtamka Kristo, nyimbo yenyewe itaendelea kujihubiri yenyewe. Ndio maana unaona kama uimbaji wa Bahati Bukuku alitoka na Waraka wa Amani.
Ndio.
Waraka wa Amani ule wimbo hawezi kuchuja leo, kwa sababu alitembea na neno, alitembea na maandiko. Kwa hiyo wimbo wake, uimbaji wake una nguvu sana. Na mtazamaji unayenitazama, mwimbaji mwenzangu, tushauriane, tujaribu kuimba neno. Kuna mwimbaji leo hawezi akamtamka Yesu. Anaogopa watu fulani na watu fulani hawatapenda, lakini tunaposema tunahubiri Injili, ukikosa kumtangaza Kristo, hiyo ni sio Injili, hiyo unatangaza kitu chako mwenyewe. Yeah.
Kwa sasa Atanas unafanya kitu gani ama una matarajio gani katika muziki wako wa Injili? Karibu.
Matarajio yangu katika mziki wa nyimbo za Injili ni makubwa sana. Makubwa sana. Kwanza nikishamaliza shooting, nina matazamio moja kwa moja kama nilivyokueleza ya kusambaza kazi zangu, watu wajue kwamba Atanas ni nani na anafanya nini.
Ndio.
Lakini pia matarajio yangu ni makubwa sana ya kusaidia waimbaji ambao tayari underground wanaanza, na wale ambao watakuwa na moyo wa kushauriwa, watakuwa na moyo wa kufanya kazi na mimi, nitafanya kazi nao, kwa sababu Mungu akishakuinua unafanyika kuwa daraja ili wengine wapite na wavuke kama ulivyovuka. Hayo ndiyo maono yangu, ndiyo vision yangu. Yeah.
Amina, Mungu akufanikishe. Na mtazamaji ambaye anakutizama kwa sasa, lakini pia wachungaji, wainjilisti wakitaka kukualika kwenye mikutano ukahudumu ama kanisani uende ukahudumu, wanakupata vipi?
Kama nilivyotangulia kusema awali, ukitaka kunitafuta mimi Atanas Paul pate shida, wewe ingia tu YouTube utanipata. Ukinikosa YouTube mzee, najua utanipata, hamna shida yoyote. Ukitaka kunipata kuna namba zangu hapa. Kuna namba zangu hapa utazipata. Kuna 0707 62 94 40 02. 0762 94 40 02. Hiyo ndiyo namba yangu. Mchungaji, mwinjilisti, mwalimu, mtume, nabii. Unahitaji nifike kanisani kwako, nibariki katika huduma ya uimbaji au nihubiri injili kwa uinjilisti, bado nitasema amina.
Na kwenye mitandao ya kijamii wanakupata vipi?
Yeah. Search jina la Atanas Paul.
Amina, mimi nimefurahi sana kwa Jumapili hii njema kabisa kuwa na wewe leo hapa kwenye kigadeni chetu kizuri kabisa hiki cha Mikono Salama Online TV.
Yes.
Mungu akubariki sana.
Okay.
Na mtazamaji, basi mpaka kufikia hapo hatuna la ziada. Asante sana kwa ambao ulikuwa endelea kutufuatilia hapa. Lakini kitu kizuri kabisa, usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Mikono Salama Online TV ili uwe wa kwanza basi kuendelea kupata taarifa zetu. Mungu akubariki, Mungu akubariki sana, nikutakie Jumapili njema. Mimi naitwa Henrietta Katula kwa niaba ya Atanas Paul. Bye bye.